Linamlipukia. Kwanza akitaja tu ulimi unakatwa mpaka aende kushona upya. Akitaja tu Lufingo, kwa jina la Yesu. Majina yetu yakitajwa kwenye vilinge vya wachawi vyote vilipuke. Hello? Hello? Huyu mchawi ameenda kwa mchawi mganga, nilaanie hawa wana wa Israeli. Wanatumia majina. Jina lako ni password ya kuingia kwenye maisha yako. Sema ye Bwana Yesu, kila kilichotumia jina langu kuleta uharibifu wa namna yoyote, leo ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yaliyotumwa kwa kutaja jina langu na yapangua pangua katika ulimwengu wa roho, laana zote zilizotamkwa juu ya jina langu na pangua pangua kwa jina la Yesu. Alo, majina ya watu yanapelekwa kwenye madhabahu za kichawi, wanapeleka jina la fulani, afu wanatamka, vitu vinaanza kuingia kwenye maisha yao. Kuanzia leo jina lako liwe salama. Kila atakayechukua jina lako kwa ubaya apigwe vipande vipande. Sema amina. Mwisho kabisa leo tukaombe. Jina linaweza kuvuta mema au mabaya. Kuna rafiki yangu alinipa ushuhuda mmoja. Alipozaliwa kuna rafiki wa baba yake akasema huyu mtoto, akaenda hospitalini akakuta akatoto kakike kataitwa Kaka Asha. Kataitwa Kaasha. Na nyewe wazazi mnaojifanya mna urafiki. Urafiki mpaka kwenye mtoto, leba uende wewe rafiki yako akuletee jina. Kuzaa uzae wewe, alafu jina alete mwingine. Pasopo. Shindwa kwa jina la Yesu. Umezaa mwenyewe, ita mwenyewe. Eti rafiki yangu fulani anasema katoto kaita ka fulani. Unajua amebeba roho gani? Yule rafiki yangu anasema alipopewa lile jina Asha, kuna jini linaitwa Asha likawa linaenda kumchukua. Mtoto anakuwa kila siku linaenda kumchukua, wanaenda baharini. Yuko hapa hapa, ni mwanangu huyu hapa. Aliitwa Asha, na kila siku jini Asha lilikuwa linaenda kufanya nini? Kumchukua. Linasema mimi ndo Asha, twende kuogelea. Wanaenda wanapiga mbizi. Kuna watoto wengi unaweza kusema mtoto huyu shuleni hana akili. Kumbe kila usiku wanaenda, kuna shughuli wanaenda kuifanya katika ulimwengu mwingine. Kwa katoto kanakuwa kapu kapu tu. Hakaeleweki. Au mtoto vipi? Kumbe kuna mijamaa usiku na yanatisha, usimwambie mtu yoyote. Ukimwambia mama yako utakufa. Mbona mtoto huyu simuelewi? Mbona yupo yupo? Ukiona mtoto wako yupo yupo umuelewi, anza maombi. Kuna vitu vinaendelea katika ulimwengu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakawa amempa jina Asha, na jini ni Asha linaenda kumchukua, wanaenda kuogelea baharini. Na kuna wengine majina yao ndio yanayovuta watu wabaya. Wewe kila siku unakutana na watu wanaokufilisi. Kila mtu unayeambatana naye lazima akufilisi. Jitafakari hilo jina lako. Hata kama jina linaitwa Baraka, limebeba baraka. Haleluya. Haleluya. Kila siku unaota babu wa babu anakuja kukutembelea. Pengine umebeba jina lake. Unaota mtu amekufa. Wewe kila wakati watu waliokufa wanakuja kukutembelea. Una ushirika gani na waliokufa? Una jina lao, ndio maana wanakuja kusabai kidogo. Unaelewa vizuri? Wanakuja kukusabai. Mimi mtoto wa mamangu mkubwa alikufa, alijinyonga. Alikuwa anaitwa Lisbon. Alipokufa akajinyonga. Alipojinyonga Wiki hii alikuja kunitembelea mara hii. Mimi niko njiani natembea, kuna kichaka hapo. Nikashangaa piu ametokea hapo. Mtoto aliponiona tu kapotea piu. Kakuta hili jina sio la kucheza nalo. Ukiokoka vizuri, jina lako linakuwa salama. Jina linaweza likavuta mema au mabaya kwenye maisha yako. Wakiliharibu litakuwa ni sumaku ya kuvuta mabaya. Majina yetu yawe ni majina ya kuvuta mambo mazuri katika jina la Yesu. Kila jina lina nguvu ya kuvuta vitu. Kuna wengine majina yao ni ya kuvuta wanaume ambao sio sahihi tu. Yaani anaolewa na wa kwanza, anasema hafai. Anaolewa anampa talaka. Anaolewa na wa pili, hafai. Anaolewa na watatu, naye haachi matumizi. Huyu jina hilo lina matatizo. Kuna mwanaume yeye wanawake wote wana matatizo. Anaoa huyu, ana matatizo. Huyu yuko kizamani mno. Huyu hajui kuvaa. Huyu hajui kutandika kitanda. Huyu hajui. Halo. Jina lako lina matatizo. Sema e Bwana Yesu. Simama kwa miguu yako. Sema e Bwana Yesu, natakasa jina lako kwa jina la Yesu. Siku leo naliweka wakfu jina langu, nalitakasa kwa damu yako, kwa damu yako, kwa jina la Yesu. Kila manuizo na maibilizo yaliyofanywa kwenye maisha yangu, kwenye jina langu, nayafutilia mbali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu iliyopokea jina langu, jina langu ilipuke, iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto kwa jina la Yesu. Kila mchawi aliyebeba jina langu awake moto, awake moto, awake moto, awake moto, awake moto, awake moto, awake moto. Washa moto, washa moto kwa jina la Yesu. Kila vifungo vilivyoingilizwa kwenye jina lako na vipasua, na vipasua kwa damu ya Yesu, na vipasua kwa jina la Yesu. Kila vitu vilivyobebwa na jina lako kinyume na mapenzi yako na viharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Hali ya mandoroho, takasa hilo jina lako, lifunike hilo jina lako lisiweze kuchukuliwa na mtu yeyote mbaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ficha jina lako ndani ya jina la Yesu. Hilo jina lako ninalificha, hilo jina lako nalificha kwa jina la Yesu. Ikiwa limebeba maana mbaya, tunageuza, tunageuza, tunageuza hiyo maana ya kwamba uwe tasa limebeba kwenye jina, tunakataa, tunakataa, tunageuza, badilisha, tunabadilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rapa korobo ya mandaramoko ya masaitaramando kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Rapa koramando Ya makatara ya mandarabo, kwa jina la Yesu napitisha hilo jina kwenye moto wa Roho Mtakatifu. Hilo jina nalipitisha kwenye moto, kwenye moto, likang'are sasa linapotoka kwenye moto wa Roho Mtakatifu, likang'are kama dhahabu. Thamani ya jina lako ikapande kwa jina la Yesu, iwe kwenye huduma, iwe kwenye ndoa, iwe ofisini kwako, iwe kwenye biashara. Masaka, mapepo yote yaliyoshikilia majina haya, anza kuchomoka, anza kuchomoka. Mapepo yaliyovaa majina, mapepo yaliyovaa majina ya watu haya yaachie, yaachie, yaachie. Mapepo yote yaliyovaa majina ya watu haya yaachie, haya yaachie. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Mapepo yaliyovika jina lako yachomwe yote, moto unatembea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapako rababababa riakarabako riamatariamando riapakotadamando riamakata riepusata riamakata riebutaya riamataya. Mapepo yaliyovaa hilo jina lako, yaliyochukua hilo jina, robosakata kandalabakoroboshata. Hilo jina nalisafisha, jina lipate kibali, lipate kibali. Naombea kibali kwenye jina lako, jina lako liwe na kibali kwa jina la Yesu, lipate kibali kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye ndoa, jina lako liwe na kibali. Pokea kibali cha Bwana na kutaja kwa jina lako. Pokea kibali cha Bwana na kuita kwa jina lako. Pokea kibali cha Bwana, kibali cha Bwana kwenye biashara. Ora masakata kandarabo. Hebu wafanya biashara wote sogea hapa mbele mara moja. Rapakoroboshata. Wewe ni mfanya biashara, sogea mbele. Rapakoramandorobo. Wewe wafanya biashara wote sogea mbele.
Ikang'ae, ikawe juu kama tai anavyoenda juu. Kwa jina la Yesu, biashara yangu ninaifungua.